Simusifu, bali huduma yake naiona.
Amen.
Amen. Haleluya.
Si vibaya ninavyosema, lakini siku zinazokuja za usoni utamshangaa ya kwamba yeye atakuwa
Ndio.
Kichwa cha Jesus Winner zote. Haleluya.
Hallelujah.
Na hayo ndio maombi yangu.
Amen.
Hata wakati tulikuwa tuko kwa mfungo wa siku 40, tulimaliza lini? Si ni juzi tu. Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Hallelujah. Amen.
Kwa sababu kuna wale waliosimama na huyo mtumishi.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Nakwambia kitu mwanangu, hata ukipata mwenzako amechokana na hiyo kanisa, ukumbuke yeye ameamua kubackslide, si wewe.
Amen. Ndio. Amen.
Usiungane na watu ambao hawajui malengo yako ya kesho.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Hajui mahesabu yako yule, wala simwekee fitina.
Yes. Ndio.
Wewe umesikia ni siku ya mavuno, ukajiandaa, ukasema ya kwamba leo ni lazima nifike kanisani.
Ndio. Amen.
Tuendelee mtumishi na kusoma neno.
Mfalme Sulemani akamwambia ule umati uliojumuika, Sulemani mwanangu ambaye peke yake amechaguliwa na Mungu, bado yungali mdogo na kazi hii ni kubwa. Mungu atakayoijenga, nyumba atakayoijenga si ya mwanadamu, bali ni ya Mungu Mwenyezi Mungu. Basi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wote kuweka nyumba ya Mungu, kuijenga, kuiwekea nyumba ya Mungu wangu akiba ya dhahabu na kutengenezea vitu vya dhahabu, fedha na kutengenezea vitu vya fedha, shaba na kutengenezea vitu vya shaba, chuma na kutengenezea vitu vya chuma, na miti na kutengenezea vitu vya miti. Zaidi ya hayo nimeitayarisha kwa wingi, zaidi ya hayo nimetayarisha kwa wingi vito vya rangi na mawe ya kuijazia vito vya juu, mawe ya rangi, mawe ya dhamana ya kila namna na marumaru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwatambulisha ya kwamba mahali pa Mungu si pa kujengewa vitu hafifu.
Yes. Ndio.
Wenzetu walijenga mpaka na madhahabu zinazolindwa na serikali,
Ndio. Ndio. Wakaleta chuma
Ndio.
na fedha.
Ndio.
Wewe hata usilete chuma, hiyo pesa yako ndio chuma.
Ndio. Ndio.
Hiyo iliyoileta ndio chuma hiyo.
Heshima.
Hiyo iliyoileta ndio mawe hiyo.
Heshima.
Hiyo iliyoileta hiyo ndio itafanya kazi ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko pale kwa anajieleza
Yes.
na kujiwekea akiba kwa Mungu.
Ndio.
Kuna akiba
Ndio.
katika maisha yako.
Yes.
Kuna akiba kwa kumjengea Mungu.
Yes. Yes.
Kuna akiba kwa lile jambo unalolifanya leo.
Ndio. Ndio. Unajua watu wengi, wengi wanasema wakishajua kuomba basi, wakiona kazi ya Mungu inaendelea wanasepa, wanakuja baadaye kila kitu kiko tayari, lakini amejiregesha nyuma
Yes. Ndio.
Kuliko wewe uliyeanza mwanzo, uliyekesha mahali hapa, uliyelinda vitu, uliyesimama na mafundi.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hata kama hukuwa hiyo siku ulikuwa kazini, lakini ulisema pesa yangu hiyo. Nakwambia ulisapoti kazi ya Mungu, ndio inahesabika dhahabu kwa Bwana, ndio inahesabika vyuma kwa Bwana, ndio inahesabika shaba.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu chochote unachokifanya kwa nyumba ya Mungu, Mungu akose kukuangalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda wewe unayafanya na una mambo mengine unayafanya,
Ndio.
lakini ikiwa moyo wako umeachilia kwa Mungu na unafanya kazi ya Mungu,
Yes. Yes.
hiyo madhabahu unayoijenga ndipo utashuhudia miujiza.
Yes. Yes. Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Ndipo utashuhudia miujiza hapo.
Yes.
Jua kusimama na kazi ya Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu si ya kuhepwa.
Ndio.
Kuna vitu vya kuhepa, lakini si kazi ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kulijenga kanisa haihitaji kwamba ati mimi naenda na hiki na ficha hiki. Mungu anaona.
Ndio.
Usicheze na watu waliotoa madhahabu.
Ndio.
Dhahabu. Hata mtu mmoja akaenda kishindania dhahabu tunamuona kwa TV.
Ndio.
Na inakuja kuchukuliwa na serikali, analipwa pesa. Na wenzetu waliendea kwenda kuijenga nyumba ya Bwana
Na dhahabu.
na dhahabu. Na hata ukifika huko mahali kokote kunazouzwa dhahabu haukosi askari. Na wenzetu walijenga nyumba ya Bwana kwa dhahabu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo pesa yako kidogo inanung'unika nayo. Alafu nataka mali nyingi ya Mungu na wewe mwenyewe unamuibia. Nakwambia hata kama umekuja na kidogo, rudi nyumbani ukakichukue, ama uchukue namba ya simu ya mtumishi, mwambie Bwana, ile neno limenibariki, kesho na kutumania pesa.
Ndio. Amen.
Maana sikujua ya kwamba ninapojenga nyumba ya Bwana najiwekea akiba.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Sio ni watu wengine wanapiganiwa na Mungu, majaribu yanakuja na wanashindaniwa. Ni kwa sababu kuna kitu, kuna mtu anaenda kuabudu mahali ambapo
Wewe ulisimamia na fedha yako,
Yes. Amen. Amen. Yes.
wewe unafikiriaje mtu ambaye sahi alikuwa halijui hili kanisa, halafu limejengwa, watu wameanza kuja, wagonjwa wanaletwa, wasiojiweza wanakuja.
Ndio.
na wewe ulichangia hili jiwe, na mtu anakuja kuombewa hapo, anatoa machozi hapo.
Amen. Yes.
Kumbe Priscilla alionekana mkono wake.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata sisi watumishi, unaona Daudi na Sulemani
Ndio. Ndio.
Walijitolea,
Yes.
tusio utumishi wa kujitolea kwa midomo, na huku hatutoboki.
Yes. Amen.
Nakwambia zitatobolewa na panya na
Yes.
taisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini kizitoboka kwa nyumba ya Bwana, Yesu anausona mfuko, zitakuwa zikiingia hazitoki tena, ni zako.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimefurahi sana. Nataka kuja kuona zaidi ya hii.
Amen. Asante Yesu. Asante Yesu.
Roofing tamu. Pepo unaingia kule kwetu tumezoea joto.
Tutalijenga hata hilo.
Mungu alijenga tayari, bado nyinyi tu sasa kuja kuwekelea.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo iko kwa anga.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio kazi ya Mungu.
Ndio.
Pigeni makofi mtumishi wetu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hajipendelei yeye, hajipendelei.
Asante Yesu. Yes.
Anapendelea kazi ya Mungu.
Amen.
Si kwa sababu ya watu wengine.
Ndio.
Hiyo yote ni kwa sababu yako wewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sio kwamba anapenda kufunga, sio kwamba anapenda kuhubiri. No, ni kwa sababu ni mwito. Hana njia nyingine.
Hiyo ni lazima ifanye, maana alipewa na Mungu, na kilichopewa na Mungu lazima kitimie.
Amen. Yes. Amen. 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 Asante Yesu.
Amen.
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 Mungu anasema hamukunipenda mimi, ni mimi ndo niliwapenda nyinyi.
Amen.
Na ndio maana unaingiwa na roho ya kumpenda Mungu kwa sababu wewe tayari ulipendwa.
Amen.
Si unaambiwa mpende, hello, mpende akupendaye,
Ndio. Ndio.
asiyekupenda
Achana naye.
umtaki kuachwa kwa maana pata yangu. Haleluya.
Amen.
Naye Mungu anasema ni Mungu wa wale wa,
Nampenda.
situingiliane pamoja. Ni Mungu wetu ni Mungu wa wale wa.
Yes. Nampenda. Amen.
Yesu alipokuja duniani akasema ameleta nuru, lakini wengine wakaacha nuru wakachagua, lakini wewe umechagua. Kwa hivyo tukikwambia ujenge kanisa la Mungu, ni ujenge kanisa la Mungu, bado umechagua.
Nuru.
Na sikulazimishwa isipokuwa mwenyewe ndio ulipe.
Nipenda.
Kwa hivyo hata ukitoa usitoe ukinung'unika,
Ndio.
sababu hatujakuja kwa nyumba yako tukakugongea.
Yes.
Yesu amekugongea amekwambia nenda Jesus way.
Yes. Amen. Asante Yesu. Hallelujah.
Kwa maana hiyo ndio kazi ya Mungu.
Ndio.
Sipige simu saa zote ukamwambia pastor niko na shida. Sikupiga simu. Lakini pia ukipigiwa simu ya Mungu ya kwamba kuna mavuno,
Pia wewe wajibika.
najua kuna watu wanajua kupigia simu pastor, lakini ikifika siku ya mavuno hata hiyo simu yake mwenyewe anasahau kwamba pastor yeye yuko busy na kuhudumia watu, yeye anaizima, anaona atapigiwa. Hatuna time.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kujitolea.
Na unapotoa kitu madhabahuni kwa sababu umejitolea, yeye Mungu anauona ule moyo unaojitolea, kwa sababu hujalazimishwa. Na inapendeza sana Mungu wakati unafanya kitu na moyo wako uko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Uko kwa mavuno? Amen. Pastor, endelea na kunisomea.
Tena zaidi ya vyote, tena zaidi ya vyote
Tena zaidi ya vyote,
nilivitoa kwa ajili ya Mungu mtakatifu, ya nyumba takatifu, ya nyumba takatifu
tena zaidi ya vyote nilivitoa kuwa vitakatifu kwa nyumba ya Bwana Yesu asifiwe.
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo walivitoa wana wa Israeli kuwa vitu vitakatifu. Unaona pesa yako unapoitoa katika nyumba ya Mungu inabadilika, inakuwa pesa takatifu.
Kile unachokipata hakiondoki tena. Kama kuna mchawi amezoea kupokea pesa yako, ati kuna roho ya chuma ulete,
Amen. Amen. Yes.
Wakati unapotoa kwa Mungu, milango ya chuma ulete inafungwa.
pesa yako inafungwa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Milango ya shida ndogo ndogo zote zinafungwa.
Yes.
Nakwambia utaona thamani ya pesa unayofanyia kazi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kama ni kabiashara kadogo, lakini utamwambia wenzako hii biashara inanilisha, inanibariki.
Ndio. Ndio. Yes.
Inanisomeshea watoto, hata mimi mwenyewe ninashangaa vile ninaishi. Kumbe mai pesa yako ina neema ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kwa sababu ya wakati.
Tena zaidi ya vyote, tena zaidi ya vyote.
Kweli kweli kweli, binafsi wewe
Wewe uliojitoa wewe pasipo kushurutishwa na mtu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata uliye hata mume wako akasema wacha mimi niende kanisani maana kuna mavuno.
Amen. Ndio.
Kuna kitu chako.
Ndio.
Kuna kitu chako.
Amen.
Uliyeacha mke wako akasema wacha niende katika mavuno, uliyeambatana na mke wako akafika mahali hapa, kuna kitu chake mume wako na kuna kitu chako wewe.
Yes. Amen.
Binafsi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utabarikiwa wewe na utafunguliwa,
Ndio. Amen.
na kila kitu unachokianzisha hakuna mtu anayeweza kukiharibu
Ndio. Amen.
chochote, iwe ni huduma yako itakuwa na Mungu, ni watoto wako watakuwa na Mungu, ni ndoa yako itakuwa na Mungu, ni uchumba wako wewe mwenyewe binafsi.
Ndio. Yes. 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 Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Vitu vya dhahabu vilivyo na thamani.
Ndio. Dhamana.
Endelea.
Na kwa sababu naipenda nyumba ya Mungu wangu, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Kwa sababu ninaipenda. Wangapi wanapenda mahali hapa?
Amen.
Wangapi wanapenda?
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu naipenda.
Yes.
Hiyo ni huduma kubwa sana,
Ndio.
ni kwa nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu wangu.
Yes. Yes.
Ndio maana nimeamua kutoa.
Nitoe Amen.
Kwa hivyo siwezi kutoa mahali ambapo sijapenda.
Yes.
Ukiona mwenzako hajakuja ujue hajapenda.
Amen.
Ukiona mwenzako hataki kutoa na lazima ujue hajapenda.
Ndio.
Wewe binafsi umependa kinyume na huyu mwingine.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maliza.
Yes.
Tani 3,000 za dhahabu nimetoa. Ofiri talanta 700 za fedha safi za kufunikiza za nyumba.
Sikiza. Sikiza tani. Hebu rudia tani.
Tani 3,000 za dhahabu.
Una tani 3,000 za dhahabu.
Ofiri.
Unaweza nunua hii Mombasa
Yes.
Yote.
Ndio.
ikawa mfukoni mwako, ukawa ukikohoa hata kaunti yote inakohoa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukionekana hata Mungu anakuheshimu.
Ndio.
Tani tani elfu ngapi?
Yes.
Saba.
Tani 3,000.
Elfu tani 3,000 za dhahabu. Huo ni utajiri hata sijawahi ona. Na mtu anayetoa tu kwa sababu ya nyumba ya hiyo roho tuko nayo. Tuko nayo hiyo. Tuko nayo. Na nikikuangalia kule nyumbani umebakisha ngapi? Umekuja na tani moja. Umebakisha tani ngapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tani 3,000. Tena ameanza kusema kwa sababu ninaipenda hiyo nyumba ya Mungu. Anayependa nyumba ya Mungu hawezi kumwekea Mungu kama nitaenda kila alicho nacho. Hanung'uniki. Haleluya.
Amen.
Hanung'uniki. Yes. Na nakwambia mwanangu, kama unatoa kitu kwa nyumba ya Bwana katika madhabahu alafu unanung'unika, sidhani kama utabarikiwa. Lakini moyo wako ukiwa msafi, before ipigwe rangi hii, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuingia hapa. Amen. Kwa sababu moyo wako uko safi. Kwa sababu unapenda nyumba ya Mungu sana hata kuliko vitu vingine. Maliza. Tunamaliza kabisa sasa. Ili tuweze sasa kumaliza ibada yetu siku ya leo. Ningetaka kuhubiri.
Tani 3,000 za dhahabu, Ofiri talanta 700 za fedha za kufunikia kuta za Mungu, za nyumba ya Mungu.
Kufinika.
Ndio. Na kwa ajili ya kutengeneza vitu vya kila aina
Vya kila aina
vitakavyotengenezwa na mafundi kwa mikono.
Kwani inatengenezwa na nini?
Mikono.
Na mafundi
na mikono.
Hata fundi anatengeneza bure.
Yes.
Haleluya. Si lazima tumulipe.
Ndio.
Kila kitu.
Yes.
Anasema vitu vyote. Amen.
Amen.
Ambavyo vitawekwa katika ile nyumba ya Bwana.
Yes.
Inahitaji nini? Fedha. Kama ni stima, kama ni chuma, rangi, mataa.
Kwa hivyo lazima tufanye nini?
Toe.
Ah?
Toe.
Ah?
Tujitolee.
Hizi vitu viwe hapa, lazima tufanye nini?
Tujitolee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza mtumishi.
Swali. Ni nani basi atakayemtolea Mwenyezi Mungu kwa hiari ili ajiweke wakfu hivi leo kwa Mwenyezi Mungu?
Pigia Yesu makofi. Sio kesho hivi leo. Haleluya.
Amen.
Sio kesho hivi leo.
Hapa.
Ambaye yuko tayari. Kwani nyinyi hamsikii maandiko? Hebu rudia tena. Kumbe ninaongea na watu ambao ni viziwi. Wacha nianze kuongea hivi.
Ni nani basi atakayemtolea Mwenyezi Mungu kwa hiari
Ni nani basi atakayemtolea Mwenyezi Mungu kwa hiari?
ili ajiweke wakfu hivi leo,
Ili kumbe unapotoa kwa Mungu unajiweka wakfu
hivi leo kwa Mwenyezi Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Unaona? Unapofanya, unapotoa, unajiweka wakfu kwa. Haleluya. Leo si ni siku ya mavuno.
Ndio.
Hatuhubiri mambo ya kesho, ni leo.
Ndio.
Leo tunatoa, kesho vitu vinatengenezwa.
Amen.
Haleluya. Siku nyingine nikija nikifika hapa floor ni tamu, amen. Kama ni tiles ni tamu, haleluya.
Habari, Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linameremeta, madhabahu yanameremeta. Hiyo yote ni wewe leo ufanye hiyo kazi. Amen. Haleluya.
Swali muulizwa leo. Wazungu wanasema today.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaa kabisa. Amen. Amen. Mtumishi, kuna swali lingine unataka kuuliza? Kwa hiyo maandiko. Endelea.
Ni nani basi atakayemtolea Mwenyezi Mungu kwa hiari ili ajiweke wakfu hivi leo kwa Mwenyezi Mungu? Ndipo wakuu wa koo, viongozi na makabila wa Israeli.
Viongozi, kuna viongozi hapa, si ndio?
Yes. Ndio.
Viongozi mnaambiwa leo.
Ndio.
Viongozi.
Ndio wanafaa kuanzia hapa.
Viongozi. Huko. Viongozi. Si kwa kuimba tu. Si kwa kuomba tu. Si kwamba leo mimi ndio niko madhabahuni. No. Uongozi ni kule kutoa.
Na makabila mbalimbali wanaoongozwa na wale viongozi.
Viongozi.
Viongozi mwe kipaumbele.
Uvute mfuko wako kabisa, onyesha ishara ya kwamba nimesimama na hiyo madhabahu, nimesimama vyema na hapo kama mahali ambapo Mungu ananisimamisha.
Amen.
Hata wale wanaonitazama waone mfano kutoka kwangu, iwe kielelezo kwao.
Amen. Hii hata ingekuwa ni viongozi kama mimi. Mimi kama ni kiongozi vile nimebarikiwa na nimejitolea, ningemwambia mtumishi, nihubiria vizuri.
Amen.
Nimejitolea kabisa.
Amen.
Sitaki kuboeka.
Amen.
Kama nimekuja kwa makabila mbalimbali, sasa nyinyi kwa washirika wanaokuja kila kabila mbalimbali.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wote.
Ndio.
Amen.
Amen.
Viongozi hamjambo? Bwana Yesu asifiwe viongozi. Nisalimieni hewani basi hata kama mmenikasirikia. Mungu asante.
Amen.
Ndio viongozi wanatakikana wawe kipaumbele.
Ndio.
Wanaotuhubiria, wanaotutia moyo.
Yesu anaweza, anaweza. Kwa imani, kwa imani unapokea.
Yes, naanza kukuona. Hello. Simu inapatikana mwe kwa mteja. Kwa viongozi. Amen. Hello. Unajua mimi nikiwa nyumbani kwa babangu hata wewe ukinipiga kwa moyo mimi nimefunikwa.
Amen.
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 Viongozi.
Yes.
Viongozi.
Tuko hapa.
Viongozi.
Tuko hapa.
Najua nyinyi ndio mmeshikilia kanisa.
Ndio.
Eh?
Eh.
Viongozi mmeshikilia kanisa.
Ndio.
Hapo kwenu ndio kunatakikana kuanza na kuwarejesha.
Ndio.
Hata Mshirika akiona aseme mimi naongezea hapo.
Amen.
Unaona nimeandika baba yao nao anafanya nini? Amen.
Amen.
Baba yao nao haleluya. Asifiwe Mwokozi. Amen. Sifikie ni wakati wa neno limekufikia. Nasema leo si kiongozi, wewe ni kiongozi. Mimi sihudumia viongozi wa hapa peke yake. Hata nyinyi viongozi wangu. Kwani wewe si kiongozi unahudumia Yesu? Unaofanya kazi ya Mungu. Amen. Na viongozi wote pale, endelea. Mpaka pastor aseme ni basi.
Na viongozi wote wa makabila yote, makamanda kwa elfu na mamia, pia na maofisa wasimamizi katika kazi ya Bwana.
Maofisa na wasimamizi katika kazi ya
Ya Bwana.
maofisa na makomanda.
Yes.
Jeshi tunafunga.
Yes.
Wiki ijayo tutakwenda marathon ya wiki nzima.
Yes.
Sasa imefika wakati wa matoleo.
Yes.
Si wakati wa kufunga, ni wa kutolea.
Amen.
Hakuna namna.
Amen. Hallelujah.
Makomanda wajulikane, ile kazi walioisomea, ile bunduki wataishikaje?
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ndio, unajua kuna tofauti ya wanajeshi na komanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi anafundishwa na nani?
Na makomanda.
Wanafundishwa na nani?
Na komanda.
Komanda ushikilie kabisa. Ikifika ni wakati wa kufunga umefunga.
Ndio.
Ikifika ni wakati wa matoleo, usiangalie mshirika, anza wewe.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio tatizo zote ziko kwako na mimi ndio nafanya nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wewe kama kungekuwa kuna mtu ananielewa angerukaruka. Haleluya. Amen.
Amen.
Wakati mwingine nitakuja mbali na mavuno.
Yes. Yes. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua Pastor Aaron anapendwa sana Likoni. Hata hivi karibuni mkimchezea atakuja Likoni. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh, ndio hiyo.
Asante.
Sasa hivi mnanisikia?
Amen.
Si ati ulikuwa unajifanya hiyo pastor alikuwa anahubiri lakini silikuwa simsikii. Makomanda.
Amen.
Narudia makomanda.
Makomanda.
Amen.
Amen.
Mnafaa muwajibike.
Ndio.
Kazi yenu Israeli.
Ndio.
Ili wanajeshi wajue kama komanda wake amemfunza vyema.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza.
Amen.
Komanda maliza.
Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Maliza.
Asante Yesu. Hallelujah.
Waliotoa kwa ajili ya huduma ya nyumba ya Mungu,
Kwa ajili ya
nyumba ya Mungu.
Kwa ajili ya huduma.
Yes. Waliotoa kwa ajili ya huduma za nyumba ya Mungu,
Kwa ajili waliotoa kwa ajili ya huduma za nyumba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautolee mtu mwingine, hiyo ni huduma mwanangu.
Yes.
Kuna wengine hawana huduma za kuimba, wengine wamebarikiwa na huduma za kutoa kwa sababu ya nyumba ya Bwana.
Yes. Amen.
Amen.
Waliotoa kwa ajili ya huduma ya nyumba ya Mungu tani 170 za dhahabu, tani 340 ya fedha, tani 620 za shaba, tani 3,000 za chuma.
Ndio. Ndio. Angalia mapesa hiyo.
Yes. Wale ambao waliokuwa na vitu vya dhamana walivitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna watu wanaweza jitolea wakasema, hizo mikebe za rangi sitachangiwa na mtu.
Yes. Yes. Yes.
Hizo mikebe za rangi nitajitolea kufanya hiyo kazi ya huduma ya Bwana.
Amen.
Hizo taizi hapo, hizo mifuko ya taizi ni mimi mwenyewe nitatoa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu walijitolea kwa sababu ya kufanya huduma kwa nyumba ya Bwana.
Amen. Yes.
Endelea.
Amen. Chini ya uangalifu wa Pastor Aaron, ndipo watu wote wakafurahi kwa sababu walitoa.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Chini ya uangalifu wa Pasta Haruni, yaani chini ya uangalifu ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa mahali pale, watu wakajitolea na wakafanya huduma ya Bwana katika nyumba ya Mungu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen. Ndipo watu wote wakafurahi kwa sababu walitoa kwa hiari.
Kumbe
Maana kwa Yes.
wakafurahi, ngoja, watu wote wakafurahi kwa sababu hawakulazimishwa, hawakutoa hizo boksi za taizo kwa kulazimishwa, hawakutoa mikebe ya rangi kwa kulazimishwa, hawakununua madhabahu ama maredi kapeti kwa kulazimishwa, walitoa kwa hiari.
Yes. Amen. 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 Yes.
Halafu Mungu naye roho yake iliyokuwa inakosa amani ikapata amani, yaani akafurahi sana kwa ile kazi ambayo ameifanya katika nyumba ya Bwana.
Amen. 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 Ndipo watu wote wakafurahi kwa sababu walitoa kwa hiari.
Amen.
Maana kwa moyo wao wote waliomtolea Mwenyezi Mungu kwa hiari, na akaagiza baraka.
Ndio wote.
Hebu maliza vizuri, rudia kidogo.
Kwa maana moyo wao wote kwa moyo wao wote walitolea Mwenyezi Mungu na kwa hiari, naye mfalme akaagiza baraka.
Kwa mioyo yao yote na kwa hiari.
Na sikiza, naye mfalme akafanya nini?
Akaagiza baraka.
Naye Haruni akafanya nini?
Akaagiza baraka.
Akaagiza nini?
Baraka.
Baraka.
Yes.
Baada ya kuwa watu wamejitolea kwa kufanya kazi ya huduma ya Mungu, mtumishi wa Mungu akaagiza baraka kwa wale waliosimama na hiyo huduma, kwa wale waliosimama na hiyo matoleo, kwa wale waliosimama
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Kufanya hiyo kazi ya Mungu.
Amen.
kwa hapo Jesus Winner.
Amen.
Hapa ndipo palipo na muujiza wako, hapa ndipo palipo na furaha yako, hapa ndipo palipo na uponyaji wako.
Amen. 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 Hallelujah.
Maana unapoifanya ile kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu akiona kazi inayofanyika ni kazi njema, kazi yake ni kumshukuru Mungu, alafu na kuviombea vile vitu vilivyoletwa pale na kuwaombea wale wote waliotumika kwa ajili ya matoleo ya Bwana.
Ndio. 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 Amen. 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 Hallelujah.
Ikawe wewe leo, ikawe wewe.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako ikawe wewe.
Mwambie, usifikiri hata nitaacha mpaka umwambie.
Na ikawe wewe.
Nikiona mtu haongeleshi mwenzake, huyo kumbuka roho yake haiko tayari kutoa.
Amen.
Huyo mtu ni mchawi na nusu.
Yes.
Eh?
Ndio.
Mwambie mama, mwambie huyu.
Yes.
Mwambie huyu. Mama, mwambie huyu.
Yes.
Hata mimi nakwambia wewe.
Ndio.
Ikawe wewe.
Amen.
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 Si ndio mama?
Amen.
Ikawe wewe na ukabarikiwa kwa kufanya hiyo kazi ya
Yes. Kwa jina la Yesu. Na Mungu. Hallelujah. Asante Yesu.
Mwanangu, ningetamani kuendelea, lakini nikiangalia kopo langu masaa yanaenda na hayangoji.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Lakini kwa sababu umenipatia sikio na nimeweza kukuelewesha katika kiroho, mwanangu, usiniachie hapo na niseme ubarikiwe tu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Wangapi wameelewa?
Amen. Hallelujah.
Umeelewa kile kitu unafanya leo?
Amen.
Umeelewa unapofanya kazi ya Mungu?
Amen.
Unaelewa kijana uliyekesha mahali hapa?
Amen.
Unaelewa kijana uliyesaidia mafundi?
Amen.
Unaelewa mama uliyetoa pesa yako?
Amen. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Umeelewa sasa?
Amen.
Umeelewa ya kwamba unajiwekea hazina, badala ya kuhuzunishwa utafurahishwa.
Ndio. Yes. Yes.
Hata watu wakukutokea wakukuhuzunisha, nakwambia utawashinda, maana ile dhabihu itanena kwa madhabahu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hata wakuzunguke waseme haufai, ukumbuke Mungu uliyemtolea anakwambia mwanangu unafaa.
Amen. Yes. Amen.
Hata hao wanaokupiga vita, wewe ni mshindi, maana ulisimama na nyumba ya Bwana.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Jua kufanya kazi ya Mungu ni nini.
Ndio, ndio.
Kufanya kazi ya Mungu si ya kushirikishwa na mtu, ni ya kujitolea wewe
Ndio.
Binafsi.
Wewe mwenyewe.
Imekwambia wewe binafsi, wewe.
Ndio.
Yaani hata mbali na mume wako, wewe binafsi.
Amen.
Maana wakati kuna wakati utabaki peke yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Asante Yesu.
Unajua tukipoteza maisha yetu, tuseme kwa mfano tumeenda mbele za haki. Amen.
Amen.
Hata yule aliyekuwa anasema nakupenda pale wakati umepelekwa kaburini, kuna watu wakiwa peke yao.
Ndio.
Kuna yule ambaye sasa ambaye yeye hakuondokei tangu ukiwa hai hata ukiwa umekufa,
Ndio. Ndio. Yes. Umekufa.
ndio utabaki na yeye sasa.
Ndio.
Akuulize, mwanangu, ulipokuwa duniani, wakati ulipokuwa unaenda Jesus Lady, matendo yako yalikuwa ni gani? Na hapa huyu aliyekwambia nakupenda alikukosesha kufanya kazi ya Mungu vizuri.
Amen.
Jifikirie
Yes.
kile kitu nakifanya leo ni kwa sababu ya maisha yako ya hapa duniani na hata huko mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Sisi hatutafuti ufalme wa duniani, tunatafuta ufalme wa nini?
Yes. Wa mbinguni.
Na hata Yesu, wale wakina Herode walipata shida bure.
Ndio.
Yeye akasema mimi ufalme wangu si kama ufalme wenu.
Yes.
Hata nyinyi mnatafuta mniue bure.
Yes.
Mimi ninasema habari za mbinguni.
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwanangu, ikiwa umenisikia na umebarikiwa na umeelewa kilichokufanya mbali na Jumapili ya leo, umejua kabisa kuna mavuno kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, basi ni kwa ajili hata ya maisha yako na kazi yako na vile vile unavyokwenda kukutana navyo huko mbele.
Amen. Ndio. Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Si kwa ajili ya kitu kingine.
Ndio.
Kuwa na roho sitakulazimisha kwa hiari, kama vile maandiko yanasema.
Yes. Ndio. Amen.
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 Naomba nikuombee mahali ulipo na usiinuke
Yes.
kwa kunielewesha leo
Kunielewesha neno lako na kunipatia njia katika maandiko yako.
na kunipatia njia katika maandiko yako. Leo nimejua kile ninachoenda kukifanya
Leo nimejua kile nachoenda kukifanya
si kwa ajili ya maisha yangu ya leo, bali ni kwa ajili ya maisha yangu ya kesho
si kwa ajili ya maisha yangu ya leo, ni kwa ajili ya maisha yangu ya kesho Na hata mbinguni.
na hata mbinguni.
Unisaidie moyo wangu, ninapofanya huduma yako, nikafanye kwa roho
Unisaidie moyo wangu ninapofanya huduma yako, nikaifanye kwa roho
safi isiyolazimishwa na mtu wala isiyo na huzuni, bali kwa hiari.
safi isiyo wala isiyo na huzuni, Bali kwa hiari.
Na ninajua ninachokitoa leo
Yes.
hakitapungukiwa, bali itazidishiwa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naregesha usukani huu
Yes.
na nikiangalia bali na kuregesha usukani. Amen.
Amen.
Tulikuwa tunataka tukiwa tushamaliza ibada ama tushamaliza kuhubiri na tushaonana na mtumishi, basi tuchomoke.
Ndio. Yes. Ah, hatutakubali.
Ukiwa utanikataza inamaanisha hujakubaliana mimi kwa hilo neno.
Ah, ah. Hatutakubali.
Lakini neno umelikubali, lakini kuondoka itabidi nilale hapa basi.
Yes. Hatutakubali.
Ikiwa utakutaka nikae, itabidi nilale hapa.
Sawa? Sema ni sawa, alafu usinywe na mimi.
Hapa wanakwambia uko nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa basi. Wewe
Piga Yesu makofi mazuri.
ngoja.
Hallelujah. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Nilikuwa naongea na babangu.
Ndio.
Ananiambia itabidi tumsikize tu pastor, maana kule nako tulimfanyia hivyo.
Sasa huyu ni kama anataka kukulipiza.
Eh, kabisa. Hapo ndio nilikuwa nataka kuja.
Yaani unanilipiza tu.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nirudishie usukani kwa mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Aendelee na zile programu zingine ambazo ziko.
Amen.
Sisi tukiwa tumekaa tumetulia, tukiambiwa tubaki tungoje, tumeamua tubaki kwa sababu gani?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Mungu awabariki nyote, ninawapenda sana, nitasuia.